Na siku moja baada ya matokeo ya KCSE kutangazwa, vifijo na nderemo zinaendelea kwa wanafunzi na shule zilizofanya vyema katika eneo la kaskazini mashariki. Shule ambazo wanafunzi wengi ni wakimbizi pia hazijaachwa nyuma kwenye shamra shamra hizo, kwani mmoja yazo imetoa mwanafunzi bora katika eneo hilo aliyejipatia alama ya A hasi. Yusuf Mahat Abdi anatupakulia taarifa hiyo.
Mohammed Hire ndiye aliyeongoza maeneo ya kaskazini mashariki katika mtihani wa kitaifa wa KCSE ambao matokeo yake yalitangazwa hapo jana. Licha ya uhaba wa walimu katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab, Mohammed aliendeleza masomo yake kwa bidii katika shule ya upili ya Alinjukur ambao walimu 15 waliondoka shuleni humo mwaka 2019 kutokana na utovu wa usalama.
I am really very happy, extremely delighted of that perfect result. I have achieved this through the hard work that I made in the past 4 years.
Watahiniwa pamoja na wadau wanahisi kutengwa na serikali na sasa wanataka hali hiyo ibadilike.
The students have equal rights in the whole country. They should also take care and treat the students from Northeastern the same way that they are treating those ones from down Kenya, and give them the required materials and train teachers, in fact, that can assist them to perform in their exams as required.
One morning, we have been left by 15 well-experienced TSC teachers. And for 2 years, the school was struggling. We have worked with our teachers. Some teachers were teaching subjects that they are not qualified for.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hapo jana alimtaja Najma Mohamed kutoka kaunti ya Mandera ambaye alijizolea alama ya B baada ya kupata alama 113 katika mtihani wake wa kitaifa wa KCPE miaka 4 iliyopita. Dhihirisho kuwa mla ni mla leo, mla jana kalani. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.